Ogopeni sana kufanya dhulma. Hakika ya dhulma ni kiza siku ya Kiyama, ni maangamizi yenu siku ya Kiyama. Ndugu waumini, tunaona watu wakishindana kudhulumiana. Jamii imechoka na dhulma. Nenda kwenye biashara kuna nuka dhulma. Nenda katika maisha ya kijamii kuna nuka dhulma. Nenda katika maadili, kila eneo, everywhere you go ni dhulma mtindo mmoja, na ndio maisha. Alafu watu wamezoea maisha ya dhulma, kwao ni jambo la kawaida. Ukimshangaa dhalim na yeye anakushangaa wewe. Sasa hivi hata ukimwamini mtu kwa sababu anaswali, ukifanya naye muamala wa pesa, zama tulizonazo kwa baadhi ya watu swala sio kipimo. Yaani wapo watu wanaingia msikitini wanaswali, lakini bado swala haijawawezesha kukaa mbali na maovu na machafu. Jamii gani? Sio jamii aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi uingie kuswali, unasimama kwenye safu, unamwelekea Allah, hali ya kuwa unanuka dhuluma wewe? Unapata wapi wa ujasiri wa kumwelekea Allah ukiwa umesimama katika safu, huku kuna watu wanakudai pesa zao na huwalipi mtemi namba moja? Wewe unaswali wewe kweli wewe? Hebu sema na nafsi yako, huna madeni wewe? Kama unakata mitaji ya watu, Allah na wewe akukate. Everywhere, kote kunanuka dhulma. Nenda kwenye ndoa, huko ndo hakufai. Watu wanafanyana dhulma za kudanganyana. Nenda kwenye ndoa, watu wanaambukizana virusi vya ukimwi. Watu wanaibiana mali kwenye ndoa. Watu wanadanganyana kwenye ndoa. Maisha gani haya? Ukiona na Uislamu uliokuwa nao bado unaishi katika hofu, katika huzuni, katika mashaka, katika upotovu. Jiulize muungwana, ukianguka usiangalie ulipoangukia, bali uangalie ulipofanya nini, ulipojikwaa. Tumejikwaa wapi Waislamu? Kuuacha muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujitenga na maagizo ya Allah ni kutafuta udhalili kwa spidi. Sasa angalia leo tukija kwenye maisha ya ndoa, ndoa iliyoahidiwa ndio starehe namba moja duniani. Ukizungumzia starehe zipo nyingi, watu wanakwenda bichi, picnic, wapi, lakini starehe namba moja ni mke na mume. Sasa balaa lilokuwepo, wanaume wanalia, wanawake nao baadhi wanalia, wa kumpangusa mwenzake machozi hamna. Angalia, unampanga binti wa watu, anakuelewa hata kama alikuwa na wachumba wengine, anawadiriti, anakuachia wewe chance, njoo uwe dereva wa moyo wangu. Una leseni wewe au una foji? Wanawake wanalia, hawaamini. Wanaume nasi tunalia. Uliwaona wanawake wengi wana shepu nzuri, huyu uliyemuoa huenda hatazamiki machoni, lakini ulijiridhisha kwamba uzuri wa mke ni tabia, sio sura. Bado uliye naye bado kavaa kiatu namba 10, mguu namba 2, anapwaya. Kwa leo sasa tunalisachi chozi la mwanamke. Tunaanza na wanawake. Namna gani wanaume tunavyoweza kuwafanyia dhulma wanawake? Baadhi ya wanawake kwenye nyumba wanalia. Ewe kijana ambaye hujaoa, hebu lione hili darasa ni fursa kwako. Tunakupanga, Usije ukalimwaga chozi la mtoto wa mama mkwe. Lakini ndugu yangu uliopo ndani ya ndoa, darasa hili ni fursa tosha kwako. Jifanyie tathmini, yapoje mahusiano yako na mtoto wa mama mkwe? Naam. Sasa tunaanza kuishi na vilio vya wanawake ndani ya maisha ya ndoa baada ya kudhulumiwa vya kutosha. Mwanamke leo analia chozi la huzuni, mwanamke leo analia chozi la laana. Tupo baadhi ya wanaume hatufanikiwi, maisha yetu yanaandamwa na machozi ya wanawake. Sikiliza kwa umakini sana ili uweze kuangalia, je, na wewe umeshalimwaga chozi la mtoto wa mwenzio? Jamani, lisemwalo kama halipo, kama si kwa mwingine ni kwako wewe na mimi. Hebu iangalie swala yako iliyobeba ajenda ya kukuzuia kufanya uovu na uchafu. Ni kweli wewe mwema kwa mkeo? Ni kweli? Tunaanza sasa kupita katika maeneo ya dhuluma. Naomba kila mwanamme aliyopo ndani ya msikiti na uliopo nje ya msikiti, popote duniani, tunazungumza nawe. Hebu tend to evaluate yourself. Jaribu kujitathmini wewe mwenyewe kabla ya kuja kutathminiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wanaume wenzangu, naam, eneo la kwanza la dhulma, wanawake wanalia. Wanaume tunawadhulumu wanawake. Dini imeweka utaratibu, unapofika muda wa kuoa, mwanamme mwema aoe mke mwema, na mke mwema aolewe na mme mwema. Lakini wanawake wabaya stahiki yao ni wanaume wabaya. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat watayyibatu litayyibat. Wanawake wabaya ni kwa wanaume wabaya, na wanaume wabaya kwa wanawake wabaya. Kinyume chake, wanaume wema stahiki yao waungane na wanawake wema, wema kwa wema, wabaya kwa wabaya. Naam, tukiwa mitamboni tunalichambua eneo la kwanza la dhulma. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir ama gharib. Atakapokujieni mwanamume mwenye kutaka kuoa katika nyumba yenu, kumpa binti yenu ama kumwozesha dada yako, nyie mawalii, mpimeni huyo mume kwa mambo mangapi? Mawili: dini yake na tabia yake. Vimeunganishwa viwili. Aweza mtu akawa na dini, tabia hana. Kwa hiyo dini iungane na tabia, huyu ndio anastahili kupewa mke. Kwa hivyo ukiwa mume, ili uwe na CV, in order to qualify to be a husband in the household management, you have to possess two criteria. Ili ustahili kuwa mume, vigezo viwili uwe navyo. Mume wa Kiislamu anayetakiwa apewe mke, mambo mangapi? Mawili. Dini yako, yani uwe na nguvu ya imani na uwe na nguvu ya kimaadili, uwe na tabia nzuri. Nguvu ya imani itakudhamini kuzichunga haki za nani? Za mkeo.
Nguvu ya kimaadili, kitabia itakudhamini kuwa na mahusiano mazuri na mkeo. Waashiruhunna bil ma'ruf, mkae nao wake zenu kwa wema. Huwezi kuwa mwema kwa mkeo kama una tabia nzuri. Hebu kila mwanamume aseme na nafsi yake, ni kweli wewe mcha Mungu wewe? Wanapotajwa wacha Mungu na wewe unaweza ukaitika? Ni kweli wewe una tabia nzuri wewe? Sawa, unaonekana unaingia msikitini kuswali, lakini umesimama kwenye tabia? Ukisikia mwanamume mwenye dini ni yule mwenye kugawa muda wake maeneo mangapi? Matatu. Kwanza, yuko serious kwenye ibada. Akisikia adhana wadharul bai'a, biashara zote anaacha na kwenda kuitika wito, kwa sababu huwezi ukamsimamia mke kwenye ibada ya swala kama wewe mwenyewe swala huna. Waamuru ahlaka biswala wastabiru alaiha, waamrisheni wake zenu na ibada ya swala, ninyi mkiwa namba moja. Kwa hiyo ili mke apate kuenjoy maisha ya kuwa chini yako, aanze kuiona swala tano kwako. Tunatosha? Do we really deserve? Tunatosha? Lakini muda wa pili, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun. Mkimaliza kukusanya nguvu ya imani kwenye swala, mmechaji, basi sasa nendeni kwenye ibada nyingine ya kutafuta riziki, mkatafute hela ili muheshimiwe kwenye majumba, mlishe, sio mlishwe. Ili mke akuheshimu umlishe, sio akulishe, sio kanuni. Mabwana, naomba niulize hapa Masjid Taqwa Ilala Bungoni, mnalisha mnalishwa? Tuanze hapa hapa kwanza. Nyinyi mlooa wenzangu, mnalisha mnalishwa? Bwana mmoja mbona sikusikii pale? Anasema mawaidha gani haya? Mawaidha ndo haya haya. Sasa dhulma kinachowaliza baadhi ya wanawake, eneo la tatu, mwanamume lazima mbali ya kuchapa kazi mke yale, eneo la tatu atenge muda. Atenge muda akae na mke. Wawassaa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba ya baniyi inna Allaha astafa lakumuddina fala tamutunna illa wa antum. Ibrahimu anatenga muda wa kukaa na nani? Na familia. Shura zipatikane, tenga muda ukae na familia. Kwa hiyo mwanamume huyu mwema ndio anastahili kupata mke mwema. Sasa balaa aliyoingia, wanaume wengi wamkutia mme sifa hizi hana, uchamungu wake ana efu, tabia ana efu, lakini ukifika wakati wa kuoa, huyu huyu mwanamume mzinifu, mlevi, bahati mbaya sana hawezi kuoa mlevi mwenzie, hawezi kuoa mwanamume mzinifu. Wanaume wenzangu, anaoa mzinifu mwenzie? Haowi. Wakati wa kuoa anakwenda kutafuta mke alokuwa na dini mwema. Unakwenda kuoa mke mwema wakati wewe sio mwema. Huoni kama dhuluma hiyo? Kwani wewe unajisikiaje? Binti wa watu ametulia, anataraji apate mme bora, aje amsimamie dini yake. Umekwenda wewe, umeonekana walau siku moja moja unaingia msikitini, lakini kumbe unaigiza wewe, huna dini wewe, huna tabia nzuri wewe. Unakwenda kuoa mtoto wa watu aliotulia, hali ya kuwa hujatulia. Enyi wanaume, hii dhulma sio dhulma. Sijui kumeingia nini zama hizi. Basi utatumia nguvu kubwa ya ushawishi, pesa, utatumia watu wa kubembelezee, utatumia maneno, utampanga mtu hata kama alikuwa na wachumba wengine wote atawadiliti. Unaonekana wewe ndio mtu wa maana, kumbe huna maana yoyote, mwigizaji tu wewe.
Ndugu yangu, wakati darasa hili linaondoka, ni kweli wewe unatosha kuwa mume kwenye ndoa? Hebu sema na moyo wako. Sasa ndio kuna matatizo, baadhi ya wanawake wanalia, mke anashtaki, anatamani aone mmewe anaswali swala tano, anatamani mmewe awepo wapate kujadili mambo ya familia, lakini kila mke akimkumbusha mume kumwambia, mme wangu mbona uswali? Antaswali, taswali. Mme wangu mbona siku hizi umeanza kunywa pombe? Kumbe huyu alikuwa anafanya maigizo, amevaa ngozi ya kondoo, ndani ni nani? Ni mbwa mwitu. Wanaume wenzangu mnasemaje? Wanaume sampuli hapo hapo, wewe umesalimika? Hebu sema na nafsi yako huko msikitini, wakati darasa linaenda, kweli wewe una sifa ya kuwa mume? Kwa nini umdhulumu mtoto wa watu? Ungemwacha aolewe na wastaarabu. Kwa nini uyaharibu maisha ya mtoto wa watu? Ni wewe uliyemfuata kwao, hakukuita, umeenda wewe mwenyewe. Wallahi inauma sana. Basi bahati mbaya huyu waume wa sampuli kwanza hawabiliziki, mke kila akimlalamikia habadiliki. Moja, mbili. Akisema mke huyu akamshtaki kwa watu, aidha kwa mashehe ama kwa watu wanaomzunguka, anakuwa tena mtemi. Yaani yeye mwenyewe ambiliziki, alafu kesi ikienda kwa watu pia anakuwa nini? Mtemi. Mwingine anamtishia mke kumpa talaka. Mambo gani ya kudhalilishana haya? Mambo gani ya kufedheheshana haya? Yaani wewe unafanya dhulma, kuambiwa utaki. Ndugu yangu, wallahi kama unasikia darasa hili alafu unafanya dhulma nyumbani kwako, popote ulipo, basi jiandae kukutana na Mola wako hali ya kuwa hana radhi nawe. Tafakari sana ujumbe huu. Naam, eneo la pili, dhulma inanuka katika masala ya talaka na idda. Eneo la pili la dhulma, qala Allahu ta'ala, ya ayuha nabiy idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad dhalama nafsa. Allah anamwagiza Bwana Mtume Muhammad, enyi wanaume, unapofika muda wa kuwapa talaka wanawake, muwape talaka aliyakuwa wapo katika tohara zao. Kwa maana msimtamkie mke talaka akiwa kwenye hedhi moja. Mbili, usimtamkie mke tamko la talaka ikiwa katika mwezi mlikutana kwa tendo la ndoa. Umuache mpaka aende mwisho afikie kwenda hedhi atwaharike, ndio ufanye nini? Utamke kabla ya kumgusa. Haya, tuulizane humu wanaume, tunaposhikwa na hasira tunayazingatia haya? Ni kwamba mtu mmoja ukimpanda naandika talaka, mke huyo hajaenda kwenye, hajatwaharika, moja, mbili, ama yupo kwenye hedhi. Hii ni dhulma. Maagizo yote, wattaqullah wattaqullah rabbakum, majina ya Allah yametajwa kwa mpigo mangapi hapo? Mawili. Muogopeni mlezi wenu, Mola wenu ndio mlezi wenu, anawalea. Wattaqullah. Utekelezaji wa maagizo ya Allah kwenye ndoa unahitaji nguvu ya nini? Ya imani. Ndio maana anayetakiwa apewe mke lazima awe na nguvu ya nini? Ya imani. Je, leo wanaume wengi tuna imani? Haya, imeunganishwa talaka, mkiwaacha wanawake msiwatoe katika majumba, muwaweke eda. Mnavyojua kuoa mjue na kanuni za kuacha. Mshadhulumu mara ya kwanza, hamzingatii muda gani wa kuandika talaka, dhulma.
Eneo la pili, mkishaacha kwa kuandika, kwa kutamka, muwaweke wanawake eda. Ikiwa mke huyu ni kijana anayekwenda msiku, eda yake huyu thalathatu qurui, hedhi ngapi? Tatu. Ikiwa amekata hedhi ama bado kijana lakini anaumwa, siku zake afanye nini? Hapati. Thalathatu ashhuri, miezi mingapi? Mitatu. Wa ulatul a'mal ajaluhunna an yad'ana amrahun. Na mkimgundua huyo mke ana mimba, eda yake basi inabidi umuhudumie mpaka afanye nini? Ajifungue. Hebu tuambiane ukweli wanaume, maana miadhara mingi nawasema wanawake, au mnasemaje? Haya, sheria inatutaka ukiacha mke umweke eda. Tafsiri yake ndani ya miezi mitatu, ndani ya tohara tatu, ndani ya muda wote wa ujauzito, inatakiwa mke asitolewe ndani ya nyumba, abakie mle mle. Askinuhunna min haithu sakantum, abakie mle mle, usimtoe, umhudumie chakula, mavazi, malazi. Huyu bado ni mke. Atakoma kuitwa mke mpaka pale eda itakapofanya nini? Itakapokamilika, ndio sio mke. Kipindi chote hiki yeye ni mke, anatakiwa atii sheria bila shurutu, yeye ni mke. Na ndiyo maana ikitokea yupo ndani ya eda ukafariki, eda inabadilika, inabidi aanze kukaa eda ya nini? Ya kufiwa. Sasa tuulizane wanaume, ni wanaume wangapi tunaheshimu haya maagizo? Sheikh, wanaume tunaheshimu haya? Mtu anamwacha mke alafu anamwambia ondoka. Juzi mmoja kamwacha mke, kafunga mlango na mfuko wake wa lambo kamtolea nje, alafu mume kapotea. Mfuko wa lambo huu ni huu. Hebu turudi chini jamani, sisi Waislamu, inna dina inda Allah. Mfumo sahihi kwa Muislamu, kwa mwanadamu ni nini? Ni Uislamu. Uislamu ni unatunza heshima za watu. Tumeamrishwa tuwaweke wanawake eda, tubaini vilivyopo matumboni. Tumeamrishwa tuwaweke wanawake eda, tuwape tiba ya kisaikolojia, wasije wakabadilisha mazingira ya maisha ghafla ya kuachwa. Wao ni watu wa kulelewa. Tumeamrishwa tuwaweke wanawake eda, enyi wanaume wenzangu, ili kama kuna uibilisi uliingia miasira, kila mtu apambane ndani ya muda wa eda, ambembeleze mwenziwe, jambo liishe. Ikiwa mke ni mkosa, atumie fursa kubembeleze, moyo ulegee, maisha yaendelee. Na ikiwa mme ni mkosa, pambania ndoa yako ndani ya kipindi cha eda ili maisha yaendelee. Haya, ni wanaume wangapi tunawaweka wanawake eda? Mke kama ana ujauzito uanze kumhudumia mpaka anajifungua, chakula, mavazi, malazi, matibabu, vyote apate miezi yote 9. Haya, tuulizane wanaume, tuko msikitini, mnasemaje? Tunayafanya haya wanaume? Tunayafanya haya? Tena miongoni mwetu wengine tunaingia kuswali misikitini, lakini hatuheshimu maagizo haya. Allah anapoleta maagizo yote ya ndoa, ya talaka, wattaqullaha rabbakum, muogopeni Mola wenu. Watakaotekeleza haya ni wale wenye kumwogopa nani? Kwa hiyo watu wanaweza kawa na swali lakini hawamuogopi Mungu. Nyie mnasemaje? Laisa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Sio wema tu, wanaweza watu wakawa na swali lakini hawana wema. Wema ni imani ya dini, nguvu ya imani ikae vizuri. Nguvu hii wabebe wakati wa talaka, mzingatie muda wa kuandika talaka. Imani hii wabebe, mwaweke wanawake eda. Enyi wanaume wenzangu, wanawake wanalia, wanawake wanalia. Nimeenda Gongo la Mboto, nimemkuta dada mmoja ana vitoto viwili na tumboni mwingine yupo, maana yake ana tenga la mchicha kichwani, ana mtoto mwingine amembeba mgongoni, lakini mwingine Amemtanguliza mbele, anaenda. Mama anauza mchicha, mchicha, mchicha hautoki walimwengu, mchicha hautoki. Imefika mahala mtoto mgongoni analia, anataka ziwa, yule anayetembea analia, mama ziwa la kunyonyesha hana, hajala, njaa inamuuma. Ameenda amekaa chini ya mti analia, yeye analia na watoto wanalia. Tukamuuliza, mama unalia nini? Umetukiwa na nini? Umetokewa na nini? Anasema mimi nimeachwa, kinachoniuliza nimesilimishwa. Sasa na watoto watatu, mme wangu ni majuzi tu ndani ya wiki hii ameniacha, amenipa talaka. Baada ya kunipa talaka, mme wangu amenitimua, hajaniweka eda. Nikamwambia mme wangu unanitimua, naanza anzaje maisha haya? Nyumbani kule nilisha, baada ya kusilimu familia imenitenga, imeniambia unaenda kwa Waislamu, Waislamu wababaishaji tulikwambia ukome huko huko, nyumbani hakurudiki, kwa mume nimetimliwa na vitoto viwili vinaenda, mwingine yuko tumboni, nauza mchicha hivi ninavyokuambia ujauzito, njaa inanipiga, maziwa hayatoki, mtoto wanalia hawa, sina cha kuwalisha. Mwanamke yuko chini ya mti analia. Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, ogopeni sana kufanya dhulma, hakika ya dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Nini wewe mpaka imekuwa hivyo? Anasema naam, nimesilimishwa, ndivyo hivyo, sijawekwa eda. Haya matukio ni mengi. Okay, wakati unasikiza darasa hili, ndugu yangu, umeacha mke wewe, ulimweka eda? Hivi tunavyozungumza, ndugu yangu, umeacha mke na eda haijafanya nini? Haijaisha, unamtunza tena, upo msikitini, unapata wapi ujasiri wa kuswali? Unasimama unamwelekea Allah, nyuma yako kuna mtalaka analia, anamwaga chozi, hajawekwa eda, anamwaga chozi, hana huduma kutoka kwako, wakati bado yeye ni mke, umemtimua, una mpango. Sasa hivi una mwanamke mwingine. Chozi la mwanamke lazima chozi likulani, huwezi kufanikiwa tena. Kama upo msikitini, kama upo hapo ulipo, klipu hii inakukuta, fanya haraka, nenda kampe haki zake za eda mtalaka wako. Dhulma ndiyo somo hewani. Ndani ya miezi mitukufu ogopa sana kudhulumu. Naam, uhuru wa kupitiliza, eneo la tatu. Sheria ya dini, Bwana Mtume Muhammad anatufundisha wanaume tusithubutu kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Ya Isha. Freedom without restriction is marvelous. Uhuru bila mipaka ni fujo. Sheria ya dini, mwanamume huruhusiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya, isipokuwa kwa dharura. Dharura gani? Dharura inayotajwa hapa, kuna watu wanaendesha magari wanapaki saa 4, hao wameruhusiwa. Kuna watu biashara zao na kanga nini? Chips, wanafunga mabanda saa ngapi? Saa 5, hao wameruhusiwa. Ndio dharura zenyewe. Lakini hakuna dharura ya mtu kuwa nje ya nyumba kwa sababu ya kwenda vijiweni ama kwenye mpira. Leo wanawake wanalia kwenye majumba. Kama kuna jambo wanawake linawakera, dada mmoja anasema, Sheikh Mosso, nimejipula, nimejipiga ina, nimejikoleza, nimejichafua, mtoto nimepambika, nimepiga lipstiki zangu, vyumba vitatu chini vitatu juu, najua mume wangu akija nikitabasamu kama napiga indicator, yuko wapi kumtabasamia? Tangazo, tangazo, mwanamume yeyote atakaye kwenda nje ya nyumba yake baada ya swala Isha kwa sababu ya mpira, atambue huyo anafanya fujo na sio mafundisho ya Uislamu. Wanawake popote mlipo, kama una mmeo amekuwa ndoa ya Kiislamu, anang'ang'ana kwenda kwenye mipira baada ya swala ya nini? Ya Isha, huyo anafanya fujo, na mchunguze sana huyo.
Inawezekana haendi kwenye mpira, anakwenda kwa mahawala. Hebu tuulizane wanaume, mnasemaje? Ujinga wa watu kupenda mipira za maizi, kukiwa na kombe la CECAFA, sijui UEFA, sijui kombe la dunia, watu wanakesha wakeshi. Nyie vipi wenzangu hapa? Hivi ni nani aliyewaloga nyie mkapenda vitu haviounganishi na akhera? Kupenda kitu kisichokuunganisha na akhera ni matumizi mabaya ya akili, unaichosha akili. Leo hata misikitini tunapata mtihani, darasa za dini mpaka uvizie, yani uwinde. Ukiambiwa mnyama anacheza, Yanga anacheza saa 1, msikitini kweupe, tunawakosa watu wa kuzungumza nao maneno ya Allah. Leo watu wako majasiri hata kuacha swala ya faradhi kwa sababu ya mpira. Naambie kwenye ndoa, usiniambie. Wanawake wanalia kwenye majumba. Wanaume tuko bize na ajenda ya mipira, tumeacha ajenda kusimamia nyumba majumbani. Fa aina tadhhabu, nyie wapi mnaenda? Hii ndio dini anayoachia Mtume. Bahati mbaya mpaka baadhi ya watu mashehe nao wanapenda nini? Wanapenda mipira mpaka mashehe. Hanyi mashehe, mbona mnatuchanganya? Nyi mashehe mashehe na kwenda baadhi ya maeneo mpaka imamu Simba na imamu Yanga. Na mwingine anakuambia mipira yangu mimi ya Ulaya, ya Bongo sisikii timu. Huyo ndo mme. We mme galasa. We galasa, wewe amka hapo. Dhulma. Kuwa nje ya nyumba baada ya swala Aisha kwa sababu upo kwenye vijiwe vya kahawa ni nini jamani? Ni dhuluma. Hebu semeni jamani, dunia isikie. Mwanamume kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya Aisha ni nini? Dhuluma. Semeni, sema mkeo asikie. Dhalimu mkubwa wewe. Mungu hapendi madhalimu. Kwa nini ufanye dhuluma? Umejiandaa kuja kumjibu Allah siku ya Kiyama. Miongoni mwa sababu za kusimama siku ya Kiyama ni kuja kuwashughulikia watu waliodhulumu duniani. Yaani mwanadamu alivyo, akidhulumiwa lazima aidai nini? Haki yake. Lakini kuna watu haki zao hawapati duniani. Mmoja wa watu hao ni wake kwenye ndoa, wanadhulumiwa na wanaume. Mme yuko bize na mipira, hayuko bize na mkewe. Binti wa watu ametoka kwao kakufuata wewe, amekuja ili awe TV umtazame, wewe uko bize na kwenda kutazama mipira. Dhuluma gani tunaotesa watoto wa watu? Kwani wakati mnaenda kuoa nyinyi hamkusomeshwa haya? Au mmeamua kuchukua sheria mikononi? Allah waangalieje wanaume? Ndugu waumini, dhuluma zipo nyingi. Naomba hebu acha kuuteketeza moyo wako kupenda penda mipira Muislamu. Haya maeneo yako mengi, dhuluma, uongo. Innama yaftaril kadhba alladhina la yu'minuna biayati llah. Uongo, eneo la nne. Wanaume wengi tunafanya dhuluma kwenye ndoa kusema uongo. Ummu Kulthum radhiyallahu anha anasema kumsikia Mtume akiwalisha uongo isipokuwa maeneo mangapi? Matatu. Hadaa kwenye vita, kumwadaa adui, kumpatanisha watu waliofanya nini? Waliogombana, tia chumvi ili warejee. Lakini eneo lingine ni uongo baina ya mke na nani? Na mume. Tena uongo wenyewe ni ule ambao haujeruhi imani. Kumsifia mke, we mzuri, sura yako hivi na hivi. Lakini uongo mwingine inawezekana mke mjamzito anang'ang'ania kitu, ama sio mjamzito, anakulazimisha umletee kitu ambacho huna uwezo nacho, basi unaweza ukamdanganya kwa kumpa matumaini ili siku ziende. Siku ziende. Hiyo tumeruhusiwa. Sasa wanaume wengi tunatumia vibaya fursa ya uongo. Moja ya matumizi mabaya ya uongo ni kwenda kumdanganya binti wa watu kwamba wewe huna mke.
Yaani nakuwa niko single, kumbe una wake wangapi? Hii huu uhuni sio uhuni? Hebu semeni basi, huu uhuni sio uhuni? Dunia haijasikia huu uhuni tena, mpaka unaapa sina mke wallahi, mpaka unaapa. Tuna dalili kwenye dini ya uhuni kama huu? Unakataa mpaka familia, unakuja unaoa kijana mmoja kamdanganya mtoto wa watu, kumbe ana wake wawili, kamuoa kamsubiri, keshapata ujauzito, ndio anamwambia oh, samahani, nataka nizungumze nawe, una moyo? Binti anamwambia sio moyo na figo ninazo, unasemaje? Anaanza kuzunguka zunguka, oh, samehe, na wake wawili, wewe watatu. Pale pale moyo wa mke umelalulika. Uongo, uongo, uongo ni hatari. Maisha ya ndoa, mapenzi baina ya mke na mume hayataki uongo. Yaani hisia za kimapenzi hazitaki chenga ya uongo. Na ndio maana msisitizo kwa Bwana Mtume za sallam, inatakiwa anayeoa awe na tabia nini? Leo wanaume wengi hatuna tabia nzuri, waongo. Wewe hujamdanganya mkeo? Hujamdanganya mtoto wa mamkwe? Sasa kwa nini udanganye? Kama ubavu kuwa mitala una siacha wanaume waoe, wewe bado demu, mbona tu wewe? Wache wajanja waoe. Kwani useme uongo? Mmoja kaumbuka Zanzibar, kamdanganya mkewe, anaishi kwa uongo, kumbe kaongeza mke, anamdanganya akigawa zamu, anamwambia anakwenda bara kununua nini? Biashara. Kumbe anakwenda kwenye zamu. Sasa siku hiyo anamwambia niko bara Muhindi, duka afungui kidogo, ratiba nipo. Kumbe yuko pale Zanzibar. Kawasha Vespa yake jioni, kampakia huyo mke mdogo, anakwenda kula urojo Forodhani. Akapata bonge la bamba, akavunjwa miguu yeye na yule mke, mnazi mmoja. Sasa kimbembe kumpigia simu mke, tumelazwa tumevunjika, wakati kasema yeye yuko bara. Shida nini? Kwa nini uwe muongo? Hivi wanaume namna hiyo wapo wapo. Ndio mke anakuja kujua kumbe mmewe anaenda hospitali, anaambia bana kuna ai ajali ni mtu na mkewe. Hiyo ndio ina miaka 4 5, lakini imefichwa haijulikani. Mnakuja kuleta matatizo kwenye mirathi. Afu kwa nini mdanganye? Darasa hewani ni dhulma. Naam, haya. Kuna watu wanafanya dhuluma kwa wake kwa sababu mke hazai. Hivi hamna taarifa kuna watu wanaacha wake kwa sababu hawazai? Lillahi mulku samawati yakhluqu ma yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau au yuzawwijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Hivi nyinyi wakati mnaoa hamkusikia haya? Mwenyezi Mungu ndio mmiliki wa mbingu na ardhi, ufalme ni wake, anaumba atakavyo. Anawapa watu watoto wa kike, wengine watoto wa kiume, wengine anawachanganyia, wengine wanakuwa nini jamani? Matasa. Hali nne msitegemee. Si lazima kila ndoa ilete mtoto. Inawezekana mkapimwa biologically you are all fit, lakini muda wa kufika mtoto katika nyumba hujafanya nini? Haujafika. Naomba tuulizane wanaume, ikitokea ndoa mtoto anachelewa kupatikana, wanaojifanya wanawachoka wenzao kwa sababu ya uzazi ni wanawake ni wanaume? Hebu semeni dunia isikie basi. Wanaoongoza kunyanyasa wenzao kwa sababu ya uzazi ni wanawake wanaume? Tunakwama wapi? Ndoa ina malengo mengi. Usiponufaika na lengo la watoto, utanufaika na lengo lingine. Nabiullah Ibrahimu alaihi mpaka kafika uzeeni yeye na Sara, kulikuwa na lawama? Zakaria kulikuwa na lawama? Hamna lawama. Ila sisi tunachezea dini wanaume wa sasa. Binti mmoja nimeenda Kigoma, analia, amekuja analia baada ya kufanya muadhara na kina mama, ananiambia shehe, ndoa yangu ina mwaka mmoja, sasa hivi nimeongezewa miezi 6, familia nzima imesimama kidete, nimepewa miezi 6, nisipobeba ujauzito ndio talaka yangu. Uhuni gani huu?
Wapo wanaume wengi akiona mke anachelewa kuzaa mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, ugomvi na talaka anampa. Huyu unamdhalilisha, jamii ijue binti kaachwa kwa sababu hazai. Hii ni dhulma, sio dhulma? Dhulma. Ittaqu dhulma, ogopeni sana kufanya dhulma. Ndugu yangu wewe, hotuba hii inakukuta mke kuchelewa kupata mtoto, sio wewe unamnyanyasa mke, mara linajaza choo, mara jamani, swala la kuzaa ni kuolewa ni sheria, kuzaa ni nini? Majaliwa. Sio kila ndoa lazima ilete watoto, na nyingine inachelewa, mtoto atakuja. Wangapi wanawake anaachwa kwa mume mmoja kisa hazai, anakwenda kwa mwingine anazaa. Ni taufiki ya Allah. Tunakwamia wapi? Darasa hewani ni dhulma tunazofanya wanawake kwa wanaume kwa wanawake. Haya, sita, michepuko. Wanaume tunang'ata kama nyoka. Naomba niwaulize wanaume, tuwe wakweli, tuko msikitini. Wanaoongoza kuzalisha michepuko kwenye ndoa ni nani? Ni wanaume, wanawake? Wanaoongoza kuanzisha michepuko kwenye ndoa ni wanaume, wanawake? Sijasikia shehe, unasemaje? Semeni basi, semeni wanaume tena. Dhulma. Basi kuna mataarifa kwenye majumba, yani kuna baadhi ya wanaume tumerudi sasa, tunavua utu, tunavaa unyama, michepuko mpaka kichefuchefu. Kama kuna ausigeli yaponi, yani kuna watu mausigeli wote wanafagia, kama kubikubi linapopoa embe zote changa zilizokomaa linashusha mpaka usigeli tena atazamiki. Shida nini? Mwingine leo kuna matukio yanaendelea kutoka, mwingine amewabaka mabinti zake wangapi jamani? Wawili, baba mzazi watoto wa kuzaa. Huu ulimwengu gani huu? Sikwambii. Binti moja Dar es Salaam, baada ya kujifungua mtoto kwa operation, ameambiwa arudi akapate usimamizi wa kina nyumbani, asikae pale, huenda akainua kidumu itamgharimu kwa ile operation. Karudi kwao, kamtoa mdogo wake wa form 4, amekuja Dar kusubiri watoto ili awahudumie waende skuli. Mume kampandisha cheo, kaanza kumzini shemeji yake. Mke anamaliza miezi mingapi, anarudi anamkuta mdogo wake ana ujauzito. Mimba ya nani? Mimba ya shemeji. Unazini mpaka yani uchaguzi umekuwa kama mbwa. Hivi ya maisha mnaionaje? Dhulma sio dhulma. Na dini hairuhusu mtu kuwa na wake wawili mathna, ndugu, yani kumuoa mtu na dada yake na mdogo wake wakawa ukeweza kwa muda huo, hairuhusu. Vinginevyo labda mmoja afe ama uache, unaruhusiwa kuoa ndugu yake kama familia itakukubalia. Inawezekana mke kaingia uchizi, hawezi tena kuwa kurudi hewani. Familia inaweza kukuruhusu kaoa ndugu yake ili aje aendeleze kulea nini jamani? Inawezekana, lakini sio kuwaoa madada wawili kwa wakati mmoja akawa ukewenza. Ndugu waumini, dhuluma, wanaume wanang'ata kama nyoka. Baadhi ya wanawake akiwa na shoga yake akijipendekeza anafagiliwa. Mausigeli usiniambie mpaka na ujauzito. Mmoja akampa ujauzito usigeli, wakaamua kumtimua. Kumbe wakati wanamtimua na mimba, kaenda kumpangia chumba mtaani. Unadhulumu haki ya familia kwa sababu ya kimada, tena usigeli. Wanaume wangapi leo unakuta mwanamume anaswali msikitini lakini ana kimada? Wallahi, kabla tujatoka msikitini, wallahi kama upo una ndoa alafu unazini, leo ndio hiyo siku yako ya mwisho. Ukitoka msikitini tena ukome, usirudie tena. Na ukiendelea, tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja wako huyu anafanya usanii msikitini, tunakuomba ya Rabbi mfedheshe, afumaniwe, ajulikane kwamba huyu ni kibaka. Semeni amin. Semeni amin. Itikia dua wewe bwana pale.
Shida nini? Wewe unakuja unaswali msikitini, unyonge gani umekuta? Sheria ya dini imeturuhusu tuwe wanawake wawili, watatu mpaka wangapi? Kwa nini uende kazini? Kwa nini uende kazini? Una sababu gani? Kama adhana tayari ipigwe mwalimu wako. Kwa nini uende kazini? Allah amekupa fursa ya wanawake wawili, watatu, wanne, unathubutu kwenda kuzini? Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, sivyo hivyo. Lau mngekuwa mnajua nyinyi mtakufa, mtakutana Mola wenu, msingezini nyie. Lau yakini hii ingekita kwenye mioyo yenu, mkajua kuna mahakama yauma tubla sarail, yauma tubla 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 yauma tubla sarail, siku hiyo Allah atazianika siri, zitakuwa wazi. Mliokuwa mnaona watukufu wanakuja kuswali sijida kibao, kumbe wazinzi wakubwa. Allah atawafedhesha siku ya Kiyama. Tenda madhambi unajificha kwa wanadamu, lakini hujifichi katika jicho la Allah. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Allah anauliza, mnapata wapi ujasiri wa kumwasi Mwenyezi Mungu, enyi marehemu watarajiwa, enyi wafu nyie? Ndugu waumini, hebu kwa maneno haya, uliopo ndani ya msikiti, uliopo nje, klipu hii na kukuta wewe una mke wewe, kwa nini unamsaliti mkeo? Kakosa nini mkeo? Dada mmoja analia, kaambukizwa ukimwi kwenye ndoa. Kaja yeye hajawahi kutenda tendo la ndoa, kaja kuingia kwenye ndoa, mume kumbe mzinifu. Hatimaye baada ya muda dada hajielewi, kwenda kupimwa, ameonekana na virusi vya ukimwi. Dada anaapa hajawahi kuziniwa, anashika msafu anaapa, nani kaleta ukimwi? Mume anatetemeka, nisamehe. Dada mmoja, sio mmoja, sema 100. Tumwamini nani walimwengu? Tulitarajia ndoa iwe sehemu salama. Leo mbona ndoa sio sehemu salama kwa baadhi ya watu? Anasema nimeenda nikapiga debe na sikuwa na mauzo, maana wanaume sasa miruzi nini nini, nimeshindwa. Jioni nimerudi, vitoto nimevikuta vinalia njaa, baba hana hata uwezo wa kuwalisha, naye kakaa, watoto wanalia anabembeleza, hata cha kufanya hana, yani kama katuni. Kwa hiyo nimeenda jirani, wamenisaidia mboga na unga, nimepika, bado anachagua mboga gani? Yaani kulishwa linalishwa afu linachagua. Wanaume namna hiyo wapo wapo. Mnalisha mnalishwa. Hebu nyosheni hapa, mnalisha mnalishwa. Wewe bwana pale. Huku ni kuwachosha wanawake. Mwanamke anachoshwa. Hawezi huyu hivi, anaweza akatosha kwenye nyumba huyu. Atapata muda wa kupaka ina huyu tena huyu. Anachoshwa. Haya, mwanamke ameolewa, amekuja kwenye ndoa, ameagusa maisha ya mume, ameanza kulazwa chini kakubali, kapelekwa shamba kakubali, kalishwa michemsho kakubali. Alikuwa anapanda mbegu ya mafanikio kwenye ndoa, akidhani muda wa kuvuna matunda naye ataneemeka. Baada ya uchumi kukaa vizuri, mume tena anamuona mkewe hana shepu, sio type yake. Wanasema ukitaka kujua tabia za baadhi ya watu wasubiri mpaka wapate nini jamani? Pesa. Kuna mtu akiwa hana hela, muungwana, mstaarabu, msikisalamu alaykum, wakisema mashallah, Allahu akbar. Kumbe hana hela. Ngoja apate hela. Yaani kama anawage. Sio wakati tunasemaje kweli uongo? Yaani mtu akishapata pesa, ndugu yangu, tangia upate pesa, mkeo hana raha nyumbani. Wewe umekuwa mtemi, umsikii tena mke. Ni mke aliyepanda mbegu ya mafanikio, alipaswa avune mafanikio, leo anavuna wengine. Mke leo kachoka, ulimpeleka shamba, ulimchungisha wanyama, ulimweka dukani auze. Leo una hela wewe, eti ndo una hisia na mkeo, unathubutu kusema sio type yako. Hivi unataka Mungu akufanyie nini wewe?
Mke mmoja anasema, Sheikh Moso, mimi namna ya mume wangu alivyo, yani akiwa na hela anawaruka. Sasa hivi namwamkia usiku kiamu laili, namwambia Mwenyezi Mungu kwenye sijida, mpunguzie hela asipate hela kenge huyu, maana akiwa na hela ndani ya kueleweki. Hebu ndugu yangu huko msikitini, tangia upate ajira unamheshimu mkeo? Hebu sema huko msikitini, balil insanu ala nafsihi, kila mmoja anajiona. Ndugu yangu kwenye biashara, tangia mtaji wako ukae vizuri, unamheshimu mkeo? Hivi ni nani anayewadanganya? Hawala unaweza ukamlisha mchicha, unaweza ukamlaza chini, lakini mke analala chini, mchicha anakula, anajua anapanda mbegu ya mafanikio. Leo tayari mafanikio yamekuja, badala ya kumbadilishia maisha unambadilisha mke. Tunakwamia wapi wanaume? Albiru la yabla wa dhambu la yunsa, si ndivyo hivyo? Wema hauozi na ubaya ufanyi nini? Haupotei. Kumbukeni Allah ndio anapandisha watu na anashusha watu. Ikiwa kumbe kiburi chako cha kumnyanyasa mtoto wa watu kwa sababu una ajira, unasemaje? Tumuombe Mungu utumbuliwe? Sema Mungu asikie. Hebu sema, ikiwa kumsumbua kwako mtoto wa watu analia, anamwaga chozi na ujali kwa sababu biashara mambo yako safi, sema tumuombe Mungu mipango yako ifeli, urudi kuwa rofa kama zamani. Sema, sema Mungu asikie popote ulipo. Kwa nini umnyanyase mtoto wa watu? Ndugu waumini, kwa kumalizia, ubize na simu. Wanawake wanalia moja ya vilio, ubize na simu. Kuna wanaume tuko bize sana kuchati na simu. Yaani unaongea na mawala, yani bonge ya mtemi. Haswa ndugu yangu unayesikia wewe. Kiangalia kidole hiki, usikwepe wewe. Kiangalie hiki. Angalia. Unakera sana wewe. Kila kitu kitengewe muda. Uko busy na kuchat na simu na unaonesha kabisa una chat na mawala. Tena unakosa adabu mbele ya mke na utemi juu. Hivi wewe utemi, huo utemi ujinga? Tunasema na wewe. Unadhani huo ni utemi? Wewe unapojidanganya huo ni utemi? Na mwisho kabisa, Mtume Muhammad anasema watu watatu ni wakatili. Mmojawapo ni mtu anayemwendea mkewe bila kufanya nini? Kumwandaa. Sehemu nyingine imekuja la yaqanna ahadukum ala imraatihi kama taqa'u albahima walakin bainahuma rasul qila wama rasula ya rasul Allah qal alqiblatu walkalam. Msiwaendee wanawake bila kuwaandaa, msiwavamie kama baskeli, ili ukimpakia abiria kwenye chombo naye afike safari. Raha ya kusoma alifu alifu bete mpaka ye wasalam. Sasa wengi wanaishia toe, tuendelee inshallah. Steringi, acha kushusha abiria njiani wewe.